Yo, mambo vipi Tanzania? Naitwa Junior Jacob, hii ni Matiya TV, lakini pia hii ni The Wisdom. Karibu sana katika mada zetu pendwa kabisa katika mfululizo wa mada ambazo zinaelimisha, zinahamasisha, zinaburudisha, lakini pia zinamtoa mtu kutoka nafasi fulani kwenda nafasi nyingine, na tunatumaini ni nafasi chanya, nafasi ambazo huenda ulikuwa umekata tamaa, basi unarudisha moyo wako, unajipa tena nguvu pale ambapo ulikuwa umeteleza, unanyenyuka. Kipindi hiki kinakupa nguvu, kinakupa hamasa, kinakuelimisha, lakini pia kinatanua bongo yako. Kama makini kunisikiliza, leo nimekuandalia mada nzuri sana, mada inayosema mafanikio ulionayo yasiwe fimbo kwa watu wengine, yasiwe fimbo kwa watu ambao bado hawajafanikiwa na wanahitaji kufanikiwa. Tumeona tatizo hili limekuwa sasa ni tatizo sugu, ni tatizo kubwa sana katika jamii ambayo inatuzunguka. Tumeona ni tatizo ambalo limekuwa likikumba watu wengi, ni kasumba ambayo imekuwa ikitokea kwa watu wa rika tofauti tofauti. Sasa nazungumza na wewe kijana. Ushanielewa vizuri? Labda nikuulize swali. Kwa nini unasahau ulipotoka? Kwa nini unasahau ulivyoishi maisha ya mwanzoni kabla hujafanikiwa? Kwa nini unasahau ulikuwa ukilala chini hukula, ulikuwa ukiomba misaada, sometimes ulikuwa ukitembea barabarani ukiomba misaada kwa watu wakusaidie? Kwa nini umesahau? Mpaka leo hii unamtukana ambaye unamkuta barabarani ukiwa unatembea na gari lako akikuomba msaada, ukiona anakusumbua. Ukiona tu anakusumbua. Akihitaji msaada, akihitaji msaada wa kula, akihitaji msaada wa kufadhiliwa, mbona unamwona anakusumbua? Wewe mbona ulisumbua watu wengi sana wakati bado hujafanikiwa? Kwa nini umesahau jinsi ulivyoishi kwa taabu na shida na mateso, mpaka ukaja ukamwomba Mungu akakufanikisha na akakufikisha sehemu hiyo ambayo upo, kiasi kwamba leo hii mafanikio yako yawe fimbo kwa watu wengine? Watu wengi hawajali watu wakishafanikiwa. Wanasema mwenye shibe hamjui mwenye njaa. Mtu akishashiba hajui kabisa kwamba kuna mtu ana njaa, haelewi hilo somo, haelewi hilo swala. Sijui unanielewa vizuri. Wanasema hivi, mlandizi husahau, lakini mtupio maganda hawezi kusahau. Kwa nini unatupia watu maganda? Watu wakikuomba msaada, unashindwa kuwasaidia. Watu wamekuwa na mioyo migumu, pesa alionayo ameikamatia mfukoni, anakutana na mtu ana shida ya fedha, huenda anataka kufanya matibabu, huenda anataka ada asapotiwe, huenda anataka jambo lolote tu, yani kwa namna yoyote, si tu pesa, hata ushauri. Mtu mwingine anajiona yeye ni brandi kubwa, amefanikiwa sehemu fulani, si msanii, si mfanyabiashara, si mfanyakazi, tayari ameshajiona yuko kwenye renki fulani ya juu. Akiombwa msaada na watu fulani, siwezi kukusaidia, siwezi kupoteza muda wangu, nipoteze muda wangu kuzungumza na. Amesahau na yeye alitumia watu kufanikiwa. Amesahau yeye watu ndo walimbeba. Amesahau kabisa hilo swala. Sikia nikwambie kitu kimoja. Sisi kama wanadamu, Mungu hutupa watu ili kufanikiwa katika mambo yetu. Hata wewe ambapo hapo kwenye hiyo position upo, kuna watu walikupull, kuna watu wakakupush, kuna watu wakakuvuta, wakakusukuma mbele. Hapo ulipo ni watu walichangia wewe kuwepo. Haukuenda peke yako tu. Kuna watu wengine utasikia nimesota mwenyewe, nimesota mwenyewe. Tunarudi. Ndio umesota mwenyewe, unafanya biashara. Lakini biashara uliyofanya Mungu alikuletea watu ambao ni wateja. Ndio maana ukauza sana, ukapata wateja wengi, na ndio maana ukafanikiwa. Kwa hiyo still bado hakuja mbuzi wala ng'ombe kununua bidhaa zako, walikuja hao hao watu. Sijui unanielewa vizuri. Ulitaka kusajili kampuni yako, haikujisajili yenyewe automatically. Walikuwepo watu wakasajili, wakakusapoti. Huenda ulikopa, ulikuwa hata huna pesa za kufanya usajili wa kitu chochote ambacho unacho sasa hivi. Kuna watu wakakupa mikopo, wakakusaidia, wengine walikupa free kama zawadi kwao. Unanielewa vizuri? Lakini leo hii wewe umeshindwa kumsaidia mtu, umeshindwa kumvuta mtu mkono. Tuache hizo roho ngumu, roho za korosho tuachane nazo. Kwani tunakuwa na roho ngumu kiasi hicho, kiasi cha kusahau tulikotoka, kiasi cha kusahau tabu na shida? Tena unakuta mwingine anajipotosha, anasema nilipata kwa shida sana, nililala chini, acha nile mwenyewe. Alikwambia nani? Sikia, Mungu amekubariki wewe ili wewe uwe baraka kwa watu wengine. Mungu amekupa baraka ili wewe ubariki watu wengine kupitia kazi ulionayo. Watu wengine wayaone mafanikio, wadogo zako wasome, ndugu zako waone mafanikio, wajivunie kuwa na mtoto kama wewe kwenye familia yao. Wazazi nyumbani, kijijini au mjini, popote walipo, wajivunie wale walezi waliokulea, waseme kweli kuna kijana tulimsomesha.
Acha kabisa kufanya fimbo mafanikio ulionayo. Kuna watu wengine hawana msaada wowote kwenye familia au kwenye jamii fulani, utakuta anavimba. Vikifika vikao vya ukoo, anaenda na gari nzuri, anafika amependeza, ana marashi mazuri, lakini kumbe kuna michango ilihitajika hapo nyuma hakuonekana. Ila kwa sababu tuko kwenye kikao cha ukoo, ni mwisho wa mwaka, anakuja amevimba, yani wote wamtambue, kijiji kijue kwamba kuna fulani. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini tujue hivyo? Kwa nini uumize watu hivyo? Mtu anafikiria yule kweli ana pesa, lakini hatujawahi ona msaada wa pesa zake. Hatujawahi ona chochote kitusaidia kutokana na fedha zake. Kwa hiyo kaa chini utafakari kwamba ipo siku, nasikia, usijihakikishie kabisa eti kwamba ulichofanikiwa ndio kimefanikiwa moja kwa moja. Mwenyezi Mungu aliyekupa ndiye huyo akiamua siku kwa jeuri yako akakunyang'anya, na utanyang'anywa na utarudi kwenye hali ya umaskini ya chini, na wale uliowadharau, wale ambao hukutaka kuwasaidia ndio wao utaona wakikusaidia, na huenda wengine wakakukimbia kwa kukulipizia kisasi. Unanielewa vizuri? Lakini narudi kwako wewe ambaye unategemea watu, mtegemee Mungu peke yake. Hata maandiko matakatifu yanasema alaaniwe amtegemeaye mwanadamu. Ukiona mtu umemwomba msaada mara mbili mara tatu hawezi kukusaidia, achana naye. Yeye mwenyewe alipewa na Mungu. Rudi kwa Mungu, lia, funga na kuomba. Ni heri ukafunga na kuomba kabisa. Mungu akupe mtaji, ufanye kazi, ufanye biashara, na wewe siku moja uje uchomoke katika maisha yako, kulikoni kwenda kulia shida kwa watu, na hao watu unaowalilia shida nao wanakutangazia shida zako kwa watu wengine, alafu hawakusaidii chochote. Pesa zao walizonazo hazina manufaa yoyote, ni kununua vitu vya gharama kubwa ambavyo siku akifa havina tena faida. Sikia, utakufa utaviacha, lakini wanadamu ndio watakao kuzika, ndio watakaobeba jeneza lako. Heshimu kila mtu, usidharau mtu yoyote. Mafanikio ulionayo yasiwe fimbo. Naitwa Junior Jacob. Hii ni Matiya TV, lakini pia hii ni The Wisdom. Comment hapo chini, tuelekezane, tuelimishane. Hawa watu ambao wanajikuta mafanikio yao ni fimbo, tufanye nini ili na wao wapate dawa yao? Unanielewa vizuri? Usisahau ku like, kusubscribe, kushare na kucomment katika peji zetu. Gonga kengele hapo chini ili upate notification zetu nyingi zaidi.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.